Haya ni maendeleo mengine ambayo tunashuhudia ndani ya miaka miwili ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ametekeleza kwa vitendo. Hapa tulipo ni daraja la Kijichi, maeneo ya Mission, ambapo daraja hili hapo awali lilikuwa halipitiki. Wananchi walikuwa hawawezi kupita na lilipelekea pia kupoteza maisha ya wananchi. Ajali ilishawahi kutokea miaka ya nyuma, gari likabebwa na maji kutokana na mto huu kutokuwa na daraja. Lakini ndani ya miaka miwili Mheshimiwa Rais amefanya. Tunashuhudia ujenzi uko mwisho na kiasi cha fedha ambacho kimeletwa hapa na Mheshimiwa Rais ni bilioni 1.3. Na utaona maboresho yaliyofanyika. Daraja la awali lilikuwa ni fupi kabisa, lakini daraja hili sasa ni refu kiasi cha mita 4 kuja juu. Uwezeshaji wa shughuli za kila siku za wananchi kibiashara, lakini na huduma za jamii kutoka sehemu moja kwenda nyingine zinaendelea vizuri. Kwa hivyo tunampongeza na tunamshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa utekelezaji wa ahadi zake kwa vitendo. Daraja hili litakuwa mkombozi kibiashara na kiuchumi kwa ujumla.